Naam, basi kutoka dawati la teknolojia hivi leo Jumatano, mwenzangu Kenneth Bwire alitembelea maonyesho ya teknolojia ya CES huko Las Vegas hivi karibuni na kukumbana na teknolojia za aina mbalimbali. Hebu tuitazame ripoti yake wiki hii.
Katika nchi nyingi za Afrika Mashariki, huduma za bodaboda zimeenea katika kila mahali na wamejipata katika matatizo na serikali za Afrika Mashariki kwa kutofuata sheria za barabarani. Wabunifu wamekuja na kidude hiki. Hiki ni kifaa ambapo kinaweza tolewa na kurudishwa, kinaweza wekwa kwenye kofia yoyote. Kifaa hiki vile vile kinatumia kidude kama remote, kama sawa tu na remote ya TV. Remote hii ina upande wa kulia, ina upande wa kushoto na ina upande wa kuzima hapa katikati. Sasa unapokieka katika kofia yoyote ile nyumbani, basi unapoenda shughuli zako za pikipiki ama baiskeli, inabidi unaivaa. Na kumbuka kimeunganishwa na simu yako smartphone, iwe mfukoni, mfuko wa longi, mfuko wa juu. Kwa hivyo safari nzima marafiki wanaweza kujua mahala popote ulipo. Unapotaka kupinda upande wa kulia kwa mfano, unabofya kidude hiki. Unapobofya upande wa kulia, basi kinaonyesha anayekuja nyuma kwamba unakwenda upande wa kulia. Unapogeuka upande wa kushoto, unabofya na kinageuza upande wa kushoto. Unapozima, unazima. Unapopiga breki, kinaonyesha kwamba umesimama. Unapata ajali bahati mbaya, utaanguka mahala popote pale ilivyo desturi na ajali, na kitatuma ujumbe kwenye simu yako ya smartphone kukuuliza kama upo salama. Ukikosa kukijibu, inabidi kiwaeleze marafiki wako watatu ambao unawasiliana nao kila mara kwenye simu yako kwamba Kenneth Bwire amepata ajali mahali fulani, hatuwezi wasiliana naye, na marafiki zako wanakuja kukutafuta pale mahali na kukupata. Ndiyo teknolojia ambayo inaokoa maisha ya wahudumu wa bodaboda na waendeshaji wa baiskeli katika mtandao wa sasa.